Inaitwa Efatha TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam, na kipindi hewani ni Days of My Youth. Domi ndio kipindi ambacho kipo muda huu. Tuko live pale Facebook, tuko live upande wa YouTube. Kwa wale wanaotumia kingamuzi cha Azam TV, tuko upande wa Other Channel. Wale wanaotumia kisimbuzi cha Continental, tupo chaneli nambari 18. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Efatha TV tupo hapo. Kipindi hewani ni Days of My Youth kinachoruka kila siku za Ijumaa. Jina langu naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Tupo hapa kuhakikisha tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo, uwe Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Efatha TV kutoka nchini Tanzania, Dar es Salaam. Karibu sana sana, na kazi yetu ni moja, kuleta ulimwengu kwa Yesu. Karibu sana. The last week kipindi kilikuwa kipo shwari sana, na naamini vijana ambao walitazama kuna mengi ulijifunza. Kuna mengi ulijifunza. This week tumekuandalia mambo mazuri. Tulia hapo hapo wala using'oke mbali na skrini yako. Mambo mazuri yanakuja kupitia Days of My Youth. Karibu sana. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Inside Domi. Yes, hii ni Inside Domi. Hapa ni sehemu nzuri ambapo kijana mwenzangu tunakwenda kujifunza kitu amazing, kitu ambacho kitakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nipo hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, na naamini wewe upo hapo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Basi jina la Mungu liinuliwe sana. Katika Inside Domi siku ya leo nimekuandalia kitu kizuri ambacho kitakufunza wewe kijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nakumbuka kuna baadhi ya watu ama marafiki zangu wananiambia, bwana, maisha saizi inabidi utafute connection, eh? Uwe na watu, utafuta connection, eh? Lakini Biblia inasemaje kuhusiana na hizi connection? Unaposema connection tunaongelea ni mtu anakuambia kwamba natafuta kazi, lakini labda niwe na mtu fulani ndo ataniunganishia hiyo kazi, ama mimi nataka nisomee kitu fulani, basi mtu fulani ndo aniunganishe na hiyo kazi. No, ngoja tuone Biblia inasemaje kuhusiana na kumtegemea Mungu, si ndio? Unaweza kuwa unawategemea watu, lakini Biblia inasema nini? Twende tukasome Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 Biblia ikasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mtegemee Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kuna muda kama kijana unahitaji tu kumtegemea Mungu, yaani usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna maamuzi ambayo unaweza ukayafanya, unaweza ukafanya kutokana na hisia zako, lakini sio Mungu anapotaka. Lakini Biblia inasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Yaani usitumie sana akili zako, ruhusu, mtegemee sana Mungu ndo akuongoze katika maisha yako. Hiyo itakusaidia. Lakini pia Mithali 3 mstari wa 7 Biblia inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Ni sahihi vijana tunaelekea, unajua ukiwa kijana ndo unaelekea kwenye familia. Sasa kama kijana lazima ujiepushe na uovu. Changamoto za ujana ni nyingi, lakini tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Usikubali dhambi ikushinde. Usikubali dhambi ikushinde. Wewe ni mshindi. Mungu anaweza. We mwambie Mungu, kuna jambo fulani fulani linanisumbua. Mungu atakusaidia na hilo jambo litaondoka. Biblia inasema tujiepushe na uovu. Nini tafsiri yake? Unapojiepusha na uovu ndivyo Mungu anapokuwa karibu na wewe. Mungu anapokuwa karibu na wewe ndipo mambo yako yanapokuwa yanaenda sawa. Kuna muda mwingine unaweza kuwa unasali, lakini usipojiepusha na uovu huwezi ukaona ukuu wa Mungu maishani mwako. Vijana tunatarajia kujenga familia, unatarajia kuwa na familia bora. Huwezi ukafikia kuwa na familia bora pasipokuwa na neema ya Mungu. Hakikisha unajitunza, unajilinda ili ubaadaye wako uwe wenye ushindi, ili uwe na mafanikio. Jiepushe na uovu, mtegemee Mungu, usitegemee akili zako wala usitegemee watu. Mungu ndio kila kitu. Kuna watu mna tabia ya kutegemea sana watu. Kuna baadhi ya watu ambao wanategemea sana watu, na amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, Biblia inasema hivyo. So nikushauri kijana mwenzangu, popote pale ulipo, mtegemee sana Mungu katika maisha yako. Unataka kuanzisha biashara, kabidhi mikononi mwa Mungu. Usitumie sana akili zako. Wewe ni mwanafunzi, unataka kusoma, unataka shule, unataka, mkabidhi Mungu. Mungu atakusaidia, atakupeleka kwenye usahihi. Wewe ni Kijana unatafuta kazi, unaweza kuwa umemaliza chuo au upo tu mtaani unatafuta kazi. Usitumie sana akili zako, mwambie Mungu, mimi natafuta kazi. Yaani mtegemee Mungu. Mungu atakuinulia watu. Usihangaike sana kutafuta watu, mtafute Mungu. Mungu ana tabia ya kuinulia watu walio sahihi, watakuja, watakupeleka kule unakotaka. Mungu anaweza, Mungu anatosha, hakuna linaloshindikana kwake. Usitafute sana watu, mtafute sana Mungu. Mungu atakuinulia watu. Siku ya leo hicho ndicho nilichokuandalia kijana mwenzangu. Hakikisha katika maamuzi yako usitangulize hisia, mtangulize Mungu. Utafanikiwa, utasonga mbele. Inaitwa Inside Domi. Twende break fupi na tukirejea hapa tutakuwa na Vace Edward kwenye Days Talk. Ametuandalia mambo mazuri ambayo kama kijana katika familia, katika kujenga familia inabidi uyazingatie. Twende break fupi na tukirejea hapa tutakuwa na Vace Edward.
Yes, na hii ni Days Talk ya kipindi chetu cha Domi. Hapa tunakuwa na mjadala, tunakuwa na mada mbalimbali ambazo tunaunganisha vijana, tunazungumza na vijana ni namna gani ya kumcha Muumba wetu siku za ujana wetu. Tunautumiaje ujana wetu? Tunafanikiwaje katika stage yetu hii ya ujana? Basi mambo yote tunazungumza hapa katika segment hii ya Days Talk. Na kama ilivyo ada, segment hii na unakuwepo nami Vace pamoja na mgeni ambaye atakuwepo katika kipindi hiki. Lakini nikwambie tu usiondoke kwenye luninga yako. Kipindi hewani ni Domi. Nadhani umemsikia Benjamin Kusenge amekusanua vizuri sana katika Inside Domi. Basi kuna kitu ambacho na imani utaondoka nacho, utatembea nacho. Na hapa sasa kwenye Days Talk tunakuwa tunazungumza vitu kadha wa kadha. Kama ilivyo ada humu ndani mimi siko peke yangu. Jina langu naitwa Vace, lakini pia niko na mkaka hapa Ensam. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia tutaenda kufahamu yale mambo mazuri ambayo siku ya leo tumeweza kukuandalia. Mada yetu ya leo inasema kuwa ni namna gani kijana anaweza kujenga familia katika hiyo stage yako ya ujana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina sana.
Kwa faida ya mtazamaji unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi, lakini pia utuambie kile cheo chako ndani ya kanisa.
Mimi naitwa Deogratias Fidelis Chuila, ni kiongozi wa vijana kanisa la Efatha Mwenge, lakini pia ni mwalimu wa watoto katika kanisa la Efatha Mwenge.
Yes, vijana tunayo furaha kubwa sana, tunajivunia kuwa na wewe. Na katika kipindi chetu cha Domi, uwaga ni mgeni wetu. Kila tukifanya kipindi tunakualika, unatuambia mambo mengi mazuri. Na siku hii ya leo mimi nikasema kwa nini mada nisimfate kiongozi wa vijana atueleze vizuri, kwa sababu wewe ni kiongozi, lakini pia kuna kitu ambacho mimi nadhani unacho na tunatamani utulishe. Mada yetu inasema kuwa namna gani kijana anaweza kujenga familia bora ya baadaye.
Amen.
Tukianza katika neno familia, kwa uelewa wako au kwa upande wako unalielewa nini, lakini pia unalipokeaje?
Okay, familia, tukirudi shuleni vile tulivyofundishwa, familia ni baba, mama na watoto.
Ndio.
Lakini sasa familia haishii hapo.
Yes. Ndio.
Tuna ndugu, tuna jamaa, tuna babu na bibi. Hiyo ni kwenye kitu kinaitwa extended family.
Yes.
So familia aidha naweza kusema ni watu wanaohusiana, wanaoishi pamoja, ambao wana malengo ya namna fulani.
Ndio.
So kwa familia naweza kusema tu ni baba, mama na mtoto. Pia tuseme familia inaanza na mume na mke. Hiyo ndio origin ya familia.
Ndio.
Hata Biblia inasema mwanamume ataachana na wazazi wake, ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Hapo familia inaanza.
Okay.
Then baada ya hapo tutakutana na ndugu, washangazi, wajomba. Lakini familia inaanza na watu wawili ambao ni mtu mume na mtu mke ambao wanakubaliana lile kusudi la Mungu, then familia inakuwa hapo.
Okay. Sawa. Hii stage yetu ya ujana tunatamani na sisi tuje kuwa na familia bora, tunatamani kuja kuwa wazazi bora. Ni namna gani tufanye ili yani tuje kuwa na familia zile ambazo ni bora? Yani hata mtu akija, tunaweza tukatumia mfano wa wazazi wetu, tunaona tunaishi katika familia ambazo zina amani lakini pia zina upendo, na ile amani inafanya moja kwa moja sisi watoto tujivunie ile familia. Sasa sisi katika ile stage yetu ya ujana au katika hii stage yetu ya ujana, ni namna gani tufanye ili tuweze kuja kuwa na familia bora hapo baadaye?
Kwetu sisi vijana, kwa sababu Kwanza tuna vijana wa aina nyingi.
Yes.
Natamani nigusie makundi tofauti tofauti.
Yes.
Kuna vijana ambao wamelelewa nyumbani na wazazi wote wawili.
Ndio. Ndio.
Kuna wazazi ambao wamelelewa na mzazi mmoja.
Yes.
Kuna vijana ambao hawajalelewa na hao wazazi, wamekuwa wenyewe kwa marafiki, na kuna wale ambao wamepitia mikononi mwa ndugu.
Ndio.
Katika kanisa la Mungu tunakutana na vijana ambao wana hizo historia ama background za namna tofauti.
Ni kweli.
Sasa kwa namna ya kuwasaidia kuwa na familia bora ni vizuri kuelewa wanakotokea, alafu ni nini tufanye. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amezaliwa familia ambayo amekuwa baba na mama wote, kwa hiyo amejifunza vitu vingi nyumbani, yes.
Okay. Vizuri. Okay.
Au unakuta baba na mama wameokoka, kwa hiyo wanamfundisha.
Ndio.
So kuna huyu mtu tutamwambia kuna vitu vingine tulikuwa sio vipya, tutakuwa
Tunajazilia.
tunajazilizia. Ila kuna mtu mwingine ambaye amelelewa na mama peke yake.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa avijue huko anakoenda. Mwingine amelelewa na baba peke yake, mwingine amelelewa na mama wa kufikia. So lakini yote katika yote, msingi wa haya yote kwanza ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu whether umekuwa na wazazi, umekuwa peke yako, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia ufanyeje katika mwanzo, kwa sababu kabla hujaanzisha familia kuna ile stage ya kutafuta huyo wa kuwa naye kwenye familia.
Yes. Ndio. Wow. Okay.
Na watu wengi na utandawazi umebadilisha mambo mengi sana.
Ni kweli.
Zamani according Biblia inavyosema, nikirudi sana kwa babu yetu au baba yetu wa imani, Ibrahim, tunaona anamtuma Elieza amtafutie mwanae mke.
Ndio. Ndio.
Umeona hapo zamani, yani mke ana mtoto wa kiume anatafutiwa mke.
Okay.
Familia ina mzazi anahusika kwa 100%. Na takriban wanasema Isaka alikuwa na miaka 40 kipindi hicho.
Okay.
Kweli Rebeka anapatikana kule, yule mtumwa alimpata Elieza alikokuwa ametumwa, na kweli anakuja, analetewa mke nyumbani, wanaanza familia, wazazi wanafanyaje? Wanaona na kadha wa kadha. Lakini sasa hivi vitu vimebadilika, watu wanakutana huko mashuleni, mavyuoni, sehemu tofauti tofauti, watu wanasafiri kutoka mkoa mwingine kwa mwingine, kwa unakuta wazazi hawapo.
Okay. Yeah.
So katika mazingira hayo tunamhitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana kanisani na hata masomo yaliyopita nyuma tulikuwa tunasisitizana sana kuhusu Roho Mtakatifu atusaidie kwenye kupambanua kesho yetu.
Ndio. Roho Mtakatifu. Mambo.
Na nikwambie tu kitu cha msingi, kuna mtu mwingine anaweza kawa sio mtu mbaya kwenye maisha yako, lakini huyo mtu hafanani au hakamilishi ile kusudi.
Okay. Ni kweli. Ni kweli.
Yaani watu wengi wana ndoa, wana familia, lakini sasa sio kwa sababu tu ndoa zao zina shida, ni kwa sababu tu kile ambacho Mungu aliwapangia kwenye maisha yao, ule utumishi aliwapangia haujafikia kile kwa sababu ya yule mtu aliyefanyaje, aliyeungana naye.
Aliyekuwa naye.
Kwa hiyo jambo la kwanza kama vijana, kwa ajili ya kusummarize generally kwa wote kutokana na mazingira tofauti, lazima tuwe na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu.
Okay. Ndio. Okay.
Tujijenge kwake, atuelekeze, atufundishe. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi, Biblia imesema hivi, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kulitii, akilifuata nini? Neno lake.
Neno la Mungu.
Kwa kijana sasa hivi unatakiwa ujiwekeze ama invest yourself in the word. Jiwekeze katika neno la Mungu sana na sana sana, kwa sababu neno la Mungu litakusaidia kupambanua. Utajua yupi ni yupi.
Yupi mzuri, yupi mbaya.
Exactly.
Okay, sawa.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, lakini pia neno la Mungu. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho nikizungumzia kwa kujiandaa na kuwa na familia bora, tukizungumzia kwa vijana wa kiume, ni lazima uwe na kitu cha kufanya ambacho utakitumia kutunza hiyo familia yako.
Yes. Ujishughulishe.
Kujishughulisha, yes. Na sio kujishughulisha tu, wewe na kazi. Unajua wakisema unajishughulisha ni chochote tu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo vijana wenzetu tukate kujishughulisha, tufanye kazi, tuwe na mipango ambayo ni thabiti. Kwa nini? Ukishakuwa na familia na hujajiweka vizuri zaidi, unatumia gharama kubwa.
Yes, ni kweli.
Sio kwamba hautatoboa kuwa na maisha mazuri, lakini gharama utakayoitumia ni kubwa. Unaona, katika kuenda vizuri.
Okay. Sawa. Natamani nifahamu kwamba kuna umuhimu wowote kijana kufikiria kuanzisha familia iliyo bora. Kuna umuhimu wowote kijana kufikiria kwa sasa katika hii stage ya ujana, afikirie mimi Vei sasa hivi nifikirie kuja kuwa mama bora miaka hiyo ya baadaye?
Ya, ni muhimu labda kwa faida ya mtazamaji, labda tumspecifyie labda Kijana labda wa miaka mingapi anaweza akaanza kufikiria kuwa na familia bora, tutakuwa tumemsaidia sana, kwa sababu pia tuna kijana ambaye ana miaka 35, ni kijana hajaoa, hajaolewa, hajawa na familia.
Okay, sawa.
See? Huyo ni anajua kwamba anatakiwa kuwa na familia, ila sasa kuna vitu roho, wengine ni roho zinawafuatilia, wengine kuwa hawajaolewa, kuna
Wengine walitamkiwa maneno, majina ya kurithi.
maneno, kuna vitu vingi ya kurithi, yes.
Okay.
Unaona? Na ndio maana hivyo vitu vyote tunamwambia kijana mwenzetu kwamba mahusiano yake na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamwambia. Nakwambia tu Roho Mtakatifu ni mzuri.
Yeah.
Ni vile tu hatumpagi nafasi, ila Roho Mtakatifu atakwambia mwanangu, ili uolewe kuna kwenu kuna hiki, badilisha hiki, omba hivi, kiri hivi and so forth.
Ni kweli.
So ni muhimu kufikiria kuwa na familia bora, kwa sababu Biblia imesema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Uwezo wetu wa kuona au ama wa kupata taswira ama imagination unasababisha tuwe na maisha namna fulani. Kwa mfano, ili uwe mtu mkuu ni lazima ujione wewe ni mtu mkuu rohoni.
Yes.
So ili uwe na familia bora ni lazima ujione. Sasa alafu kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana nipende kusisitiza. Kuna namna ambayo dunia inafundisha kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Wanaume sio waaminifu, wadada sio waaminifu, hamna mwanamume wa mwanamke mmoja.
Yes, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Okay.
Leo nitakupa taarifa neno la Mungu linasemaje. Na hii ni taarifa kwa watoto wa kiume wote ambao inaonekana tunahubiriwa haiwezekani kuwa na mke mmoja. Neno la Mungu lina jambo la kusema. Kwa hiyo tutakapoendelea nitakuonyesha nini tunatakiwa tuwe na perspective ama mtazamo wa namna gani wa familia.
Lakini kwani mimi natamani nijue. Unacheka nini? Natamani nijue. Hizo kauli ni zipo kweli? Ukipita katika mitandao ya kijamii unaona kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja.
Yes.
Ni kweli hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja?
Neno la Biblia imesema no utaifahamu kweli na kweli itakufanyaje? Itakuweka huru.
Itakuweka huru.
Kwa hiyo kweli yetu sio kweli ya experiences zetu. Kweli ni kile neno limesema.
Linasema, okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tu tune experience zetu zifanane na neno limesemaje.
Linavyosema.
Ndio maana nimesema kutokana na neno la Mungu nitaona neno linasemaje na kusisitiza huko. Pia nisisitize, Biblia imesema msienende kama ulimwengu. Do not be conformed at the world. Tusienende kwa sababu dunia, kuwa na familia kwanza, kuna mabinti wengine hawataki kuwa na familia kabisa.
Yes, wengine hawataki kuolewa.
Hawataki. Wanasema mimi nataka niwe na mtoto tu. Hizo ni mahubiri mengi ambayo dunia inafanyaje? Inahubiri watu.
Inatoa.
So na kibani kwamba kadri siku zinavyoenda watoto wanakuwa exposed kwenye social media, wanakuwa na mtazamo wa namna fulani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana sisi kama vijana katika Kristo Yesu tunatakiwa tuwe na sauti ya kuhakikisha tuna ishape jamii yetu sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu mitandao ya kijamii ina shape watu kwa namna fulani. Kwa hiyo kurudi tu pale ili tusimpoteze mtazamaji, mwanaume anatakiwa na mke mmoja, that's it. Ila hizo changamoto za huko nje,
Wale wenye makando kando.
labda nimpeleke mtazamaji wetu kwenye neno la Mungu aweze kuona Mithali mlango wa 5 mstari wa 19. Okay. Okay, anasema hivi mstari wa 19. Anasema okay, turudi tuanze 17.
Okay, sawa.
Yeah. No, tuanze 15. That's very amazing. Tuanze 15.
Sawa, sawa.
Very, very amazing. Anasema hivi, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Wale wenye hekima wanaelewa neno la Mungu limemaanisha nini. Amesema unywe maji ya birika lako mwenyewe.
Birika lako mwenyewe.
Kwa hiyo vijana au mtu ambaye tayari una ndoa, napenda kusisitiza tu, neno linatusisitiza tunywe maji ya birika letu wenyewe. Hekima ya Mungu najua itakuwa imekufungulia kuelewa na maisha. Birika lako sio la jirani yako.
Ehe.
So makando kando hapo unaona hayatakiwi, hayatakiwi.
Yapo. Okay, sawa.
Okay, tunasogeza. Sema 16. Je, chemchem zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu?
Maji katika njia
Anauliza zitawanyike, which is not. Mstari 17. Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja na.
mwenyewe peke yako pamoja nawe
Yaani neno la Mungu limeandika kila kitu. Kwa hiyo yawe ya kwako peke yako. Sasa nitakupeleka kwenye Kiingereza kidogo utaona tofauti, kwa sababu uzuri siku hizi vijana wengi Kiingereza sio shida.
peke yako. Yes.
Okay, 19 ambayo ni ya mwisho nasema, Ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima.
Pa apendezaye toshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima.
Kwa hiyo maziwa ya mkeo ya kutoshe siku zote. Yaani ndio maana nimesema experiences zetu sio za kuzifuata. Tunatakiwa tufuata neno la Mungu limesemaje.
Ni kweli.
Neno la Mungu limesema maziwa ya mke wako ya kutoshe siku zote.
Ya kutosha.
Kwa hiyo hiki ndio tunatakiwa tuwafundishe vijana wenzetu kwamba wanatakiwa kuja kujua kwamba nikiwa hata sasa hivi kuna familia, kuna mtu unatakiwa uwe na concentration na huyo ambao unampenda.
Okay. Okay.
Cheating is not allowed to a child of God. By the way, we don't know what it means like.
Mtumishi wa Mungu, natamani ukazie hapo kwenye swala la kuchiti. Unaona katika stage yetu hii ya ujana, vijana wengi wanakuwa na ile kwamba mimi siwezi nikatulia na mtu mmoja, lazima atakuwa na yale makando kando, mara utasikia huyu kamchiti huyu, huyu kamfanyia mwenzake hivi, hivyo vitu ambavyo sio vizuri kama Biblia ilivyozungumza katika Mithali. Kwa hiyo mimi natamani uweke mkazo kwenye hilo neno la kuchiti. Vijana wengi wamesha kalili yani maisha yao kwamba lazima ni cheat ili niweze kufanikiwa. Sasa natamani uweke msisitizo, uzungumze naye, alafu tutarudi sasa kwenye Biblia tena.
Sasa hapo kwenye cheating, nipende tu kusisitiza jambo fulani.
Yes.
Tuna vijana ambao tunawashuhudia waje kwa Yesu Kristo ambao wanatokea duniani ambao walikuwa hawajaokoka.
Ni kweli.
Probably mtu hajaokoka alikuwa na wadada 6, 7, alikuwa ni yes, hawajaokoka.
Na kuna wengine ambao wanakutazama bado hawajaokoka.
Kwa ni lifestyle yake, sawa. As a Christian, au kama kijana wa Kristo Yesu, kuna vitu unatakiwa uamue, alafu kwanza uviamini kwamba vinawezekana. Changamoto kwamba ndo hicho ambacho adui anakiwahi kwamba anawatengenezea mtazamo kwamba huwezi kuishi bila cheating. Kwa sababu ukishatengenezewa ule mtazamo ni ngumu kuufanyia kazi.
Ni kweli.
Kwamba kuwa mwaminifu kwa mtu mmoja, iwe ni mwanamke au iwe mwanaume, inawezekana. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lazima we mwenyewe ujiongelee, ujisemee kama kijana. Kwa sababu katika cheating hamna kitu kizuri.
Yes, ni kweli.
Kuchukua tu roho mbalimbali na mambo kama hayo.
Magonjwa.
Magonjwa. Na tunachozungumzia cheating hapa tunazungumzia kijana ambaye amekwisha kuwa na familia.
Yes.
Kwa sababu tuzungumzie kijana ambaye hajaoa au kuolewa kwenye swala la cheating. Na kwa sababu tunajua ukiwa kwenye mahusiano unaishi maisha ya Kristo ambayo yako safi, yako vizuri na una uaminifu labda na huyo mchumba wako ambao unategemea kwenda naye kwenye nini, kwenye ndoa. Kwa hiyo inawezekana kuwa mwaminifu kwa mke na mtu mmoja, inawezekana sana, kwa sababu Biblia imesema sisi hatuishi kwa sababu tu ya mwili. Roho Mtakatifu yupo kutuwezesha. Na katika udhaifu wetu anatusaidia. So hata kama kwenye udhaifu ambao unaona kabisa unajaribiwa, Roho Mtakatifu yupo kusaidia. Ni kwamba wewe unatakiwa kukubali kwamba msaidizi yupo. Ndio maana nikasema cha kwanza lazima tuwe na mahusiano karibu na Roho Mtakatifu, kwa sababu anatusaidia vitu vingi.
Ni kweli.
Vile vitu ambavyo Yesu mwenyewe alisema roho iradhi lakini mwili nini? Dhaifu. Always mwili ni dhaifu. Ukiwa na roho, roho anauisha mwili ukae sawa sawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo kwanza na kitu cha msingi kijana, jua kwamba unaweza kuwa mwaminifu na kuwa faithful kwa mtu uliye naye mmoja, inawezekana. Alafu baada ya hapo make up your mind au amua kwamba I want to do this, nataka kufanya hivi, nataka kutembea katika hii njia.
Okay.
Na itakuwa. Na uachane na kile ambacho dunia
Okay, sawa. Inasema au inazungumza.
inasema, inazungumza.
Yes.
Kwa sababu dunia ina namna yake ya kufanya, ila sisi sio wa dunia. Biblia imesema sisi tunatokea mbinguni, sisi sio wa dunia hii. Kwa hiyo lazima we think, tuwaze, tuseme na tutende kama watu ambao wanatokea wapi?
Okay. Mbinguni.
Neno la Mungu likiwa linatuongoza.
Okay, sawa. Mimi natamani umalizie mstari wako Biblia, maana ulisema tutarifaa kwenye English inavyosema. Okay, natamani umalizie.
Yeah, Proverbs chapter 5 verse the same verse 10 ile 15. Nitatumia tu translation moja inaitwa The Passion.
Okay.
Niwatie chachu vijana kuweza kusoma Biblia. Biblia ina translation nyingi kutokana na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tuna hii Passion Translation ni rahisi kidogo inatuelezea radio. Anasema hivi mstari wa 15, verse 15, he says, "My son, share your love with your wife alone." Oh, I love this. This is the Lord telling us, share your love with your wife alone.
Okay.
So brothers and yeah, but the most problem is brothers.
Sisters.
Let's share our love with what? With our wives. Kwa hiyo Sisi ambao tunaingia, maana na mimi soon nitaingia kwenye familia.
Okay.
Hallelujah.
Alulululu. Okay.
Soon nitaingia kwenye familia. So na mimi I'm excited to share my love with my wife alone. Na ndio maana neno la Mungu tunavyosoma linatushape tabia zetu.
Ni kweli.
Dunia inafundisha vingine, tunavyosoma neno linabadilisha mtazamo tulionao. Unaona? So anasema my son, share your love with your wife alone, drink from her well of pleasure and from none else. Beautiful. Anasema you should concentrate on her, your lover. Na kuna ile unachokana, sio no, utakie kuruhusu, you never kuchoka.
Usikubali kuchoka, si ndio?
Yeah, it's a perspective. Itakubidi muone mpe kila kitu hapa leo.
Okay.
Mstari wa 16 anasema why would you have sex with a stranger or with anyone other than her? So anakuuliza, is it important? So neno la Mungu linatushape. Na nisisitize ni Mithali 5 mstari wa 15 mpaka 19, wale ambao hamuamini kama neno limesema hivyo.
Wasije wakasema tunatunga.
Tunatunga. The Passion Translation, Proverbs 5 verse 15 to 19. So mstari wa 17 anasema reserve this pleasure for you and her alone and not with another. Reserve maana yake itunze hii raha na mke wako, mume wako. Kwa hiyo katika hii miaka tulionayo tujitunze, tutamani kuishi maisha ambayo yako safi. Hata kama umeteleza, lakini hebu inuka alafu unie kwamba I want to live a pure life.
Okay.
Kwa sababu ndio uombe toba, lakini unie kwamba I want to live a pure life.
Uombe toba, mambo mengine ndio.
Na niseme tu living a pure life is a fight.
Okay.
Is a fight. Kwa hiyo unatakiwa you keep on fighting. Haitakuja tu kirahisi.
Lazima upitie mambo fulani hivi.
Kuna mambo yatakuja, ila natakiwa ufight. Nisisitize tu kama kijana, yani to live a pure life you need to fight.
Okay.
Kuhakikisha yani unaamua, una nia kwamba mimi I want to remain faithful. Na Mungu akutie nguvu.
Okay.
Kwa nimalizie hapo mstari wa 19, uko vizuri sana. Anasema hivi, let her breast be your satisfaction and her embrace intoxicate you at all time. Be continually delighted and ravished with her love.
Wow.
Be continually delighted and ravished with her love. Haionyeshi kuchoka. Amesema continually. So continue maana yake hutakiwi kumchoka. Ukiona unaanza kumchoka mkeo au mumeo, hebu mwambie adui ninakataa hii hali.
Kuna namna wewe.
Alafu mwambie ni namna kukataa tu hali. Hata tu magomvi ya familia au mahusiano, unatakiwa useme no, in the name of Jesus I refuse to fight. I'm telling you this, ni muhimu sana. Adui na niseme tu adui anafuata familia kwa sababu familia ndio inayolea watu.
Na Mtume Kikoti alizungumza Jumapili juu ya habari ya familia na alisema kwamba usiruhusu hayo mambo yaingie katika ndoa yako. Alizungumza sana sana kwa wale wanandoa. Usikubali changamoto ndogo ndogo zikaja zikaharibu ndoa yako. Usikubali ndugu wakaja wakaharibu ndoa yako. Lakini nadhani ushamaliza kuwaelezea vizuri.
Yes.
Natamani nifahamu ni mambo gani muhimu kijana aanze nayo kwa sasa ili aje kujenga familia bora hapo baadaye.
Kwa binti mmoja nilishia kumuuliza, nikamuuliza wewe unaweza kukaa single? Akaniambia mimi siwezi. Yaani huyu alikuwa hajaolewa. Ni hawa binti wanakuwa, sababu mimi ni kiongozi pia wa vijana vyuoni.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na hizi sessions kuelezana.
Unawajua vizuri.
Usiende kwa Mungu tayari ukiwa na mtu unless tayari amekuambia huyu ni mtu ni wa kwako. Mara nyingi vijana wengi tunakuwa tuna Mungu Mary ama Joyce. Tunaenda kwa Mungu na option zetu.
So option yake yeye atakuletea.
So option yake yeye, unaona. Kwa hiyo jambo la, kama unataka kuingia kwenye familia bora, maanake kuna maandalizi. Kutakuwa na uchumba, kujuana. Hapo Roho Mtakatifu anahusika kwa 100%, lakini pia akili yako. Remember Biblia imesemaje? Waume tuishi na wake zetu kwa akili.
Kwa akili.
Means sasa lazima uwe na akili ya kuongoza maisha yako wewe, na uwe na akili ya kumuongoza huyo anayefanyeje, anayekuja. Kwa hiyo na uzuri ni kwamba the more unaposoma neno la Mungu inakupa akili ya Mungu ambayo inaweza kupa kupambanua. Unajua neno la Mungu linafanya mambo mengi.
Okay.
Kwa vitu vya msingi ni kwamba kijana kabla hujaingia kwenye ndoa, aidha mdada au mkaka, cha kwanza hebu maisha yako ya kiroho yawe active. Kuna watu wanakuja kanisani ila sasa hawana maisha halisi ya wokovu.
Wakitoka nje ya kanisa
Ni wa kawaida. Kwa hiyo sasa hivi hebu, kwa sababu katika ndoa utakayoingia kutakuwa na vita, kutakuwa na challenges.
Okay.
Wale ambao, na rafiki yangu mmoja amepata mtoto mwezi wa pili kama sio wa kwanza, akaniambia kaka, Yani mwambie vijana wa kazi sana, kwa sababu wakati mke wake anaenda labor, yani alipata ile pressure, unajua kwamba mtoto anaweza mama, yani kuna half half day. Sasa
Mama apone, mtoto afe, mtoto apone, mama afe, vitu kama hivyo.
So kama we uombi haujaji na una yale maombi ya nani, wanasemaje, maombi yako ni ya kuchemsha au maombi yako ni ya bei ya jioni,
Au Baba, katika jina la Yesu msaidie mke wangu. Amina.
Amina. No, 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 no. So kitu cha msingi sasa hivi, hebu concentrate na maisha yako ya kiroho. Uwe active kwenye maombi, ujitrain, hata uwe unaomba masaa mawili. Yaani jitrain katika roho moja. Mbili, maisha yako ya uchumi very important. Kwa sababu wanasemaga mapenzi sio hela, lakini hela inahusika sana.
Pesa ni kila kitu.
Inahusika, yes.
Okay.
Inahusika. Kwa hiyo cha pili, ili kujiepusha tu na changamoto ambazo ziko mbele na kutumia nguvu kubwa, hebu anza kufanya kazi. Jiwekeze sasa hivi katika, jifunze masuala ya fedha, namna ya kutunza. Kama unafanya kazi, jifunze vitu vingine extra vya uchumi. Kama ni mfanya biashara, tumia muda wako vizuri kuongeza biashara nyingine na nyingine.
Okay.
Lakini jambo lingine la tatu ambalo ni la msingi pia, hebu soma vitabu vya ndoa. Sikiliza watumishi wanapofundisha kuhusu ndoa.
Na uzuri kanisani kwetu tuna kitabu cha Aposto ambacho kinazungumza kuhusu ndoa. Ni vyema vijana wakaenda bookshop pale wakatafuta iko kitabu ili wazidi kujenga familia zao vizuri. Okay.
Kwa hiyo nisisitize tu kwenye kitabu kusoma. Kusoma kunatupa maarifa. Ni kweli tuna Roho Mtakatifu, ni kweli tunaomba, tunasoma neno la Mungu, ni kweli unafanya biashara, una hela, lakini maarifa ni muhimu. Umeona, kwa mfano kwenye Biblia tuna mtu mmoja anaitwa Nabali.
Okay.
Sawa, mume wake Abigaili.
Okay.
Alikuwa na kondoo 3,000. Mtu mwenye kondoo 3,000 ni mtu ana ranch kubwa.
Okay.
Alikuwa na hela, lakini Biblia inasema alikuwa nani? Alikuwa mpumbavu. So kuwa na hela sio solution. Mtu anaweza kuwa na hela lakini ni nani? Ni mpumbavu.
Mpumbavu.
Lakini neno la Mungu linatoa hiyo hali ya upumbavu na kuwa na hekima na kuwa na akili. Kwa sababu tumeshasema ili kuishi na mwanamke kwa akili lazima uwe na akili ya kuongoza maisha yako binafsi, alafu uwe na yes.
Okay. Na huyo ambaye unaenda kumuongoza sasa.
Nitakupa tu mfano mrahisi. Kwenye Biblia tunamuona Ibrahimu.
Okay.
Wakati Ibrahimu amepewa ahadi na Mungu ya mtoto, wamekaa wamesubiria, mke wake akamwambia nenda kwa mjakazi ujipatie. Ibrahimu hakurudi kwa Mungu, akaenda kwa mjakazi akapata mtoto. Mjakazi akaanza kumdharau mke. Baada ya kumdharau mke anamwambia Ibrahim fukuze. Lakini sasa Ibrahim anaumia kwa sababu ni damu yake, mtoto wa kwake. Anarudi kwa Mungu sasa kupata solution. Angalia Mungu anavyo solve case. Anamwambia msikilize mkeo. Alafu sasa kuna sehemu nyingine Biblia imesema hivi, sisi waume tusiwachokoze wake zetu au tusiwasumbue, tusiwahuzunishe, wasije wakanuna au wakaumia, alafu maombi yetu yakafanyaje? Yakazuiliwa. Sasa imagine wewe kijana unaoa mtu ambaye anaweza kuzuilia maombi yako. Jiandae, lazima uwe makini katika roho, kwa sababu huyo unayemuoa anaweza akafanya upate dili ya biashara au usipate kwa yetu au usipate kabisa.
Au usipate kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwe makini katika roho kujua exactly nani anafanyaje.
Okay.
Yes. Na kitu cha mwingine cha msingi, kuna muda mwingine ni lazima hebu kama umepitia mahusiano mengi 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 sana, hebu break from one, ingia zako kwenye maombi hata ya mwezi mmoja. Kata miezi mitatu hauna mtu, unamlingana Mungu ili uweze kupata clear vision ya huko unafanyaje, unakoenda.
Okay. Unakoenda.
Kwa hiyo niwasisitize sana ambao labda umekuwa unashindwa kukaa, umetoka mtu, kuna mtu akiachana na mtu asubuhi, jioni ana mtu mwingine.
Okay. Ni kweli wapo watu wa namna hiyo.
Unaona? Kwa hiyo pia jifunze kukaa peke yako, kuweza kutafakari, kupata clear vision ya huko unakofanyaje, unako.
Unakoenda. Sawa. Swali la mwisho hapa ninalotamani kukuuliza, mtumishi wa Mungu, ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja katika maisha yako leo ili uje kuwa na familia bora hapo kesho, ungefanya nini na ni kwa nini?
Amen. Hilo swali liko very, very personal, very, very personal. Lakini hilo swali linarudi tena kwenye namna ambavyo tumelelewa au tumekuwa.
Ni kweli.
Yes. Malezi yana affect sana vitu vingi. Kwa hiyo mimi ningepewa kitu cha kubadilisha, na mimi ningetaka niwe kama Yesu.
Nikiwa na maana ya kwamba Yesu ametoka kwao na miaka 30.
Okay.
Yaani kwa baba na mama ametoka na miaka 30, means ametoka kiwa tayari amekuwa amekomaa.
30.
Siku hizi tunaondoka kwenye familia zetu na miaka 21, 20 ngapi?
Yeah.
Kwa nini? Au unakuta unalelewa bila mama au nani? Unaona, mimi kuna kipindi tu wazazi waliondoka mapema. Kwa hiyo nitamani labda wangekuwepo, wangenisaidia kukua na kuhakikisha kwamba naendaje, lakini Mungu abarikiwe. So kwa akili zangu, though najua mpaka hapa ni kusudi la Mungu, labda tu ningetamani niwe na wazazi waone siku ambayo nitaoa, nitakuwa na familia, au hata ningeona tu angekuwepo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ningesema nibadilishe, labda ningezuia wao kufariki mapema, maybe I can say that.
Lakini ni mipango ya Mungu.
Yes.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, natamani utoe ushauri kwa vijana ambao wanakutazama wakati huu, wanatamani waje kuwa na familia bora hapo baadaye, lakini hawajui nini wafanye ili waweze kufikia hiyo familia bora. Though tushaongea vitu vingi sana. Na kijana mwenye akili amechukua kile ambacho anatakiwa aondoke nacho. Sasa kwa kuwashauri mwishoni hapa tunavyomalizia, natamani washauri hata walau kwa dakika 2-3, alafu tuwaombee.
Mimi ushauri wangu mkuu ni kwamba ndoa sio mwisho wa maisha. Ndoa inakusaidia yale makusudi uliyopewa na Mungu yapate kufanyaje? Kutimia.
Kutimia.
Kwa hiyo ni jambo ambalo niko sensitive sana. Kwa ushauri wangu kwa kijana ni kwamba usichukulie ndoa kawaida kimtazamo. Kwa hiyo invest katika kujua namna ndoa inavyofanya kazi kwa kusoma vitabu na kuelewa, na pia jifunze kwa watu ambao wana ndoa zilizo nzuri.
Okay.
Of which sometimes mpaka roho akwambie mtu fulani, kwa sababu unajua mtu mwingine ukawa unajua ana ndoa salama lakini hujui nini kinatokea. Kwa hiyo invest katika kujua ndoa ina deal na nini, ila pia invest kwenye ujana wako. Jiepushe na mahusiano mengi mengi ya watu wengi wengi. Kwa sababu unapoelekea kwenye ndoa lazima ubond na huyo mtu ambaye uko naye, lazima concentrate naye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akuwezeshe katika hilo. Lakini la muhimu na la msingi sana ambalo sitaacha kuwasisitiza vijana, maisha yako ya kiroho yanadetermine vitu vingi sana, uchumi wako, kesho yako, hata safari yako ya mbinguni. Unajua kuna watu hawataenda mbinguni kwa sababu ya ndoa zao.
Ni kweli.
Kuna watu wamebadilishwa tabia kwa sababu ya ndoa kukosea. Kwa hiyo hebu jiwekeze katika roho. Wewe kijana, hata kama uko na miaka 20 uko wapi, anza kuombea ndoa yako leo. Omba, pray for your future, pray for your marriage iwe salama. Kwa hiyo maisha yako ya kiroho yakipelekee wewe na ndoa iliyo salama, kwa sababu kuna vitu kwenye ndoa yako utatumia uwezo wako katika roho kuweza kufanyaje, kusolve hizo cases mbalimbali.
Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa nondo ambazo umeweza kutupa siku ya leo. Na imani kuna vijana ambao wataondoka na kitu cha kitofauti hapa. Lakini natamani pia tuweze kuwaombea vijana wenzetu ambao wanaiona kesho yao ilivyo au wanatamani waijue kesho yao ilivyo. Lakini kuna mwingine sasa hivi tunavyoongea amechumbia, lakini sasa haelewi anaanzia wapi, anamaliza wapi. Basi kwa neno lako natamani tuwaombee, lakini pia tukishawaombea sasa tunawaacha na neema ya Bwana wetu.
Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa ajili ya watumishi wako. Thank you Holy Spirit. Roho Mtakatifu asante. Sahihi Roho Mtakatifu, ninatabiri juu ya ndoa ya kijana yule, maandalizi yake, maandalizi ya ndoa yake, maandalizi ya uchumba wake. Naomba juu ya uchumi wake anakofanya kazi katika jina la Yesu Kristo, biashara yake ikafanikiwe, akazidi kupata wateja katika jina la Yesu Kristo. I pray for your finances in the name of Jesus. Lekata baradis, masota legradis, mashata kabaya, lobranis katilaba, rata bashata kaba. Wewe ni kama mti wapandwa kando kando ya vijito vya maji, unazaa matunda kila wakati, na kila unachokifanya kinafanikiwa, kila unachokifanya kinafanikiwa. Wewe umezaliwa na Mungu na umeushinda ulimwengu, umeushinda ulimwengu. In the name of Jesus. Kato labaya seta lebaradis. Na nakutabiria hutakosea kuoa au kuolewa katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote au mazingira yoyote yanayokupelekea wewe kukosea kuwa na ndoa iliyo bora, ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iko juu yako kukusaidia kuwezesha wewe kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamuru kila mtu ambaye si sahihi kwenye maisha yako akaondoke sahihi katika jina la Yesu Kristo. Lita baradis Mashota kebaladias lato samenta keradaba shota lebaradis karamashata kabadis masota bayadis. 2026 ni mwaka baraka kwako. 2026 ni mwaka wa mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kielimu, mafanikio ya kimahusiano, mafanikio katika ndoa, katika uwekezaji, katika jina la Yesu Kristo. Tukijiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yako ya kiroho yatakuwa mazuri na yatakuwa na unasikiliza. Kama ulikuwa una uzito wa kuomba, huo uzito unaondoka sahihi. Kama ulikuwa mzito kusoma neno, huo uzito unaondoka sahihi katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, ninawaweka vijana wako mikononi mwako. Tena Roho Mtakatifu, asante kwa kutubarikia Tanzania. Mali asili zote za nchi yetu sisi vijana tunazitumia na zinatubarikia katika jina la Yesu Kristo. Sisi sio wahanga, sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wako umebarikiwa, na katika jina la Yesu utaweza kufanya mapenzi ya Mungu katika mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi nikutakie Ijumaa njema. Mungu akutangulie huko uendako. Mpaka kufikia hapa, mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Efatha TV, ndipo ambapo tunatamatisha kipindi hiki cha Domi. Lakini kabla tujamalizana na mada hii, namna kijana anaweza kujenga familia bora au kuja kuwa na ndoa bora hapo baadaye, mimi natamani nikupitishe katika maeneo machache ambayo niliweza kukuandalia siku hii ya leo, kijana mwenzangu. Kitu cha kwanza, lazima ujitambue, kujitambua na kujijenga, ujue kesho yako bora na ujijue wewe unataka nini katika haya maisha ya sasa, lakini pia kujua malengo, maadili na kuwa na nidhamu binafsi. Kitu kingine ni kwamba elimu ya maisha ya kiuchumi, lazima ujifunze kwa bidii kuhusu elimu na ujuzi wa kazi. Pata kipato kwanza, ndo mambo mengine yaje kuendelea. Na mtumishi wa Mungu amekuelezea vizuri sana, lazima uwe na sehemu ambayo inakuingizia chochote kitu ili uweze kuendesha familia yako. Lakini kitu cha tatu, mahusiano sahihi. Mahusiano sahihi na nani? Na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu amekuelezea vizuri, muombe Roho Mtakatifu akuongoze, akusaidie katika kila kitu ambacho wewe unachokifanya. Lakini pia kama una malengo yako, mambo yako ambayo uko nayo, basi muhusishe Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu na kiongozi, atakusaidia, hatakuacha. Kitu kingine ni kwamba maadili na msingi wa kiroho. Kuwa na maadili mema, uaminifu, heshima na uvumilivu, lakini pia mche muumba wako ukiwa katika siku zako hizi za ujana, kabla majuto hayajaja hapo baadaye. Kujifunza kusamehe na kuvumiliana. Lazima ujifunze kusamehe, usiwe mtu wa kumshikilia mwenzako. Mtu amekukwaza kwa namna moja au nyingine, basi muachilie, usimshikilie, kwa sababu ukishashikilia huwezi ukaendesha maisha yako, huwezi ukaja kuwa na kitu ambacho kitakupatia furaha, kwa sababu tayari kuna mtu umemshikilia labda wa mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hivyo si vyema ukamshikilia mtu. Kitu cha mwisho, kujifunza kuhusu ndoa mapema. Lazima ujifunze kuhusu ndoa ukiwa katika hiyo stage yako ya ujana, kwa sababu itakusaidia kuja kuwa na elimu ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Angalia mifano ya familia nzuri, tuwe tunajifunza kutoka kwenye zile familia ambazo zinaishi kwa amani, kupitia zile familia ambazo hazina mafarakano, hazina ugomvi, muda wote wana amani. Lakini pia nikukumbushe tu, usiache kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Efatha TV, hususan kipindi hiki cha Domi, kwa sababu kipindi hiki mahususi kwa ajili yako kijana. Tunakufundisha kijana ni namna gani unamcha Muumba wako ukiwa katika stage yako hiyo ya ujana. Lakini pia kuna kipindi ambacho kinawahusu wanawake wote, na hiki ni kipindi ambacho kinaitwa Mtembeo wa Mwanamke, kwa sababu hiki kipindi anakuwepo Mama Elia Kunda na anakuwa anakufundisha vizuri wewe kama mwanamke nini ufanye ili uje kuwa mama bora, uje kuwa mzazi bora hapo baadaye. Yes, hayo ndio ambayo tumeweza kukuandalia katika kipindi hiki cha Domi, na hii ilikuwa ni Days Talk. Ulikuwa nami Vace pamoja na Deoclatus ambaye alikuwepo hapa kama mgeni, amekuelezea vizuri wewe kijana ni namna gani unaweza ukajenga familia yako bora ukiwa katika ujana wako huu wa sasa. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Efatha TV, na usikose kufuatilia kipindi hiki cha Domi kila siku ya Ijumaa saa 12 jioni. Tunakuwepo hapa kupitia Efatha TV, tunakuhabarisha, tunakufundisha Namna kumcha Muumba wako siku za ujana wako. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii unatupata kama Efatha TV, Facebook, Instagram, TikTok kote, YouTube bila kusahau tuko huko kote, tunakufundisha vizuri tu namna gani kumcha Muumba wako siku za ujana wako. Na sisi Efatha TV tunakwambia tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Sote kwa pamoja tunakutana kwenye Positive Vibe, tuangalie ni nini ambacho kimeandaliwa katika Positive Vibe.
Mashaka na wewe, sina mashaka na wewe. Mungu na nguvu,
Mungu na nguvu.
Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu.
Na sasa sikia, kuna ile nyimbo ambayo inaimba gani?
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma.
Akiunguruma dayaokoka, unguruma Tanzania yaokoka, imba
Amen. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Sikia, kuna ile nyingine ya ile ya Sunday school ile Yesu Simba wa Yuda mwamba, tumwimbie tumsifu mwamba, kashinda kifo na mauti.
Mwamba,
Tumwimbie tumsifu mwamba,
mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, Na vijana nao watasimama
Amen.
ukiwa kwenye mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Na wazee wote watasimama,
Ehe.
Amen.
wengi wao uko kwenye mwamba, imba.
Mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Ai, ai.
Hey! Kiwa kwenye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza, anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye. Atupenda, atupenda, atupenda. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na. Okoa, okoa, okoa. Hakuna wa kufanana naye.
Ni mshindi
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Baba Yesu
Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Oh, Twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, kuna amani nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, kuna uzima nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana.
Basi sisi kama vijana tunafurahia ujana wetu tukiwa nyumbani mwa Bwana, na ndio maana tunakwambia kuwa tunafurahia pale ambapo wametuambia tende nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni Positive Vibe. Mimi na Imani, umesikiliza vocal nzuri sana kutoka kwa wadada wa hapa hapa chuoni, na mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Mimi jina langu naitwa Vace na hawa nyuma yangu ni warembo kutokea chuo hiki cha Alzi. Sote kwa pamoja tunakwambia bye.